Lakini safari hii tuliamua kwamba pwani itakaa ishauriane enye kwa enye bila mtu akumbolai siso pwani yakiyeo fukeresi hukate kauli humanye mwakani mwezi wa 8 ino pwani funaihirikai ndo kikao kiki cha vivi leo hahabe hupalani vivi lero haha mashauri nago hundigo kakataha siga Joho, siga Mvurya, siga Keni, siga kwangu gandakalani gatwa hiko Akilifi South ni karakara kaushindwa sisi kukilinga haha beki bomu kaushindwa kuikarali bomu sana haha Kilifi, lakini orokeresi fukema a umuhi usupande kula kozulu fukeresi na shina ra Kilifi South vilongozi amudzini opinion leaders aroma zakuria aroma kinena kala Kilifi South yende kuku inenda makikahala kayuka ndo mukitsagulani uyu muno muhimu kamuna muhimu kala ukeresi haha manya watsagulwa tototo sana mana huna manya bidii ya kwako komudzini funa manyo kilungo kibomu komudzini beani mama nani baba gohundigo kakataha gasibaki hama hemani bule gaendoi gahirikwe komudzini. Cha kwanza nikianza ajenda kwanza kuza kala na kululu nyingi sana, si mitandao, si mahangani, si bala hiyo, oh Ruto virya, Ruto virya na malayuma na mlume Ruto yuyu. Hivi leo tumchambue tujue ule uongo ni upi, humanye ujeri ni hiwo, Filifi Nyange ni hiyo na Wangba ni hiwo. Ni karakara. Manake nataka niwaambie, na nafikiri mbunge wa kwenu kwa sababu asindana kuchesa kuku omorofi shakari, lakini na malani ambire atwa Kilifi South na Pwani jumula hujarira sana sisi atwa Pwani kumala kilongozi andei manasu mana Kilifi South kayanzire zana yanza kapindi sana, Pwani kayanzire zana yanza kapindi sana, ela lolani chokitai fuzakala na maraisi atano yari mumuni watano Jomo Kenyatta, Moi, Kibaki, mwana wa mfazi ndo Ruto akidza vikara na huzuze kaizano atano ni hani ariye azampatira kituro mupwani aremere oramanya ganyika gazananyika sivyo ganyika gazananyika gachonyi gazanachonyi au zena vilongozi ya kwenu hao abunge mawaziri mana manyaka mare zo pesa ambazo hangurutwa kale rais zizatima haha mzima na kale kama amirire na malani ambire zo hesabu ndani ya miaka mihahu Ruto na serikali ya kwako madazika haha mzini haha pwani bilioni 340, azungu manamba 340 billion na zaidi. Kitu kiricho kakiza kuhendwa kamari rais yoyosi, si Jomo Kenyatta, si Moi, si Uhuru, jahendwa ni yuyu Ruto. Vikara swala ambalo huzuze ile swali ambalo nitujiulize sisi wa pwani, kwa nini lilimchukua rais wa tano kutuletea bilioni zaidi ya 340 ya maendeleo hapa hapa pwani? Zino pesa rakaziko haikuwa wakati wa Moi, haikuwa wakati wa Kenyatta, haikuwa wakati wa Jomo Kenyatta, wakati wa Kibaki. Were zikuko, lakini were ni athiriri kama jalinoni kama jali ya pwani.
Pesa ziko kwa Nairobi. Mtu asikwambie serikali ya kitaifa haina pesa kuleta maendeleo pwani. Pesa ya maendeleo ilikuweko mwaka wa kwanza tukipata uhuru, pesa werezi yao. Ela Jomo Kenyatta werekana haja naso. Vinaza be vinaza vikwerekweche jenyu. Omandero ganaza beganaza vichache jenyu. Kukungine ngira zinatengezwa hata mbuzi zinazigoa mungirani. Zongira bewe na maka mage matsere kwa sababu magari hakuna alangira zikuko. Ya Kilifi South ni inguri kibira mnamuhukana Ken Chonga bunge wani uno nengira ino huna muse Ken Chonga. Pesa inatoka Nairobi, haitoki kwa Ken Chonga. Lakini safari hii lolani zongira za lami ambao zinatengezwa hahakare ha Kilifi South zo za lami, richani za maram o za lami, kitu ambacho kilikuwa hakifanyiki kabisa. Bemuna manya atwa muzini gaga mazogosa gatengezago gaga kuna ngine kama na haja nacho. Jo mtu akilifi apate barabara lami vinatsukiza lume kule Nairobi. Oja mtu wa pwani apate shamba la kwakwe. Manake juzi mlikuwa pale Mama Ngina pale. Mheshimiwa Ken aliwaleta wengine pale Mama Ngina pale Mombasa, wakati Rais Ruto alikuja kuzindua rasmi mradi wa kukomboa mashamba ya pwani. Mimi zakala gavana Kilifi, na hakuna mwezi ulipita pasipo wakazi wa Kilifi kuja pale Kilifi chausa mabalirwa nyumba za kwao shamba rina malona abonyenye. Na hakika gavana Mung'aro rosha karirwa naro hata vivirero shamba na mpwani miaka mirongo mihandahu ya uhuru mpwani acherana rira shamba la kwako vina maana vile. Tulikuwa na serikali ya Jomo Kenyatta haikushughulikia mashamba gapwani. Moi, Kibaki, Uhuru, hata zangira Ruto miaka mihandahu za tariza, mirongo mihandahu za tariza. Leo hii ameingia Rais Ruto, shaka la mashamba tutalizika katika kaburi la sahau kwa sababu ya Mheshimiwa Ruto. Magavana hamwengana gavana wa kwenu, tulikaa pale Ocean Beach pale Malindi, kila gavana akapeana orodha ya mashamba yenye utata. Ile orodha tukaweka pamoja, tukaipeleka kwa Mheshimiwa Ruto. Kila bwenyenye anasumbua Kilifi, wife ni Ruto, rino shamba na ruguzaje ni milioni zizi ndakupa zizi. Huyu Mung'aro anajua ni mashamba mangapi ambayo yenye utata hapa Kilifi na ni mangapi ambayo tunaanza nayo kuyanunua kama serikali. Na chausa ni shamba rigulwe rigerwenye enye nani hani ni nini? Ejomo Kenyatta kashadima, Emoyore kashadima, ye Kibaki kashadima, ye Uhuru, ela kwa sababu kama na haja na siswi na si upate katekoteko kavikalile. Tumepata rais ambaye anajali mpwani. Tulienda sisi kama viongozi, hawa viongozi wamekaa hapa, tulienda Nairobi hapa kumuona rais na tukamwambia rais, haiwezekani kwamba matokeo ya mitihani ya kitaifa ikitoka, ukiangalia pwani kwa wapi, usanza na zulu kalo na mala umanye pwani iposition nyingai, usanza na zulu maana undahala muda anza na kutsini unaipata fikara nyingi. Kwa nini saa zote matokeo ya mitihani ya kitaifa hapo pwani sisi tuko nyuma? Tukamwambia rais, la kwanza, watoto wetu wanapenda kwenda shule, lakini shule ya pwani yenye walimu 2000 ina walimu wawili peke yake wanalipwa na serikali, walimu 20 wanalipwa na ninyi wazazi. Ndozho sozho? Boza lala na nzala ko mudzini, unamboza pesa kumurira mshahara mwalimu? Mandauka k'amandauka walimu? Mwalimu anafundisha, baada ya wiki moja mwaiwe akwenda, baada ya wiki mbili anaenda. Mandashomano mitihani ikidza mandakira. Tukamwambia rais, tunataka walimu pwani, na sisi angalau elimu ipande. Lolani mwanamulume azho arizhohenda. Kwa sababu hakuweza kuajiri walimu wa pwani peke yake, ilibidi ajiri wa kila pahali hapa Kenya. Aliajiri walimu 100,000. Mosi, hiri, hata laki mwenga o walimu. Kitu kiricho k'akitengezwere ni rais yoyosi aretangulia. Na walimu hao anji marefwa haha mudzini. Vinakala k'avikala? Vinakala k'avikala? Madze mala Chonyi Bomu ni angahi hano? Watu wa Chonyi Bomu, Achonyi Bomu. Chonyi Bomu ndo Kitale ha Kilifi. Na hawa watawaambia hawa, wakati Uhuru ndo rais, kipeto cha mbolea were ni elfu fungahe, ndozho sozho? Vino kagunia ka mbolea ni shilingi ngahi? Shilingi ngahi? Mudzasikira kuno. Bei idzagwa kisha idzagwa zaidi ya nusu. Chausa ni mikakati ya Ruto na serikali ya kwakwe. Wakulima sahi, badala upate vipeto viri zo elfu fungahe, una bado upate kipeto kimwenga yo elfu fungahe, una vipeto viri kisha na chenji ya kwako. Vinafaa kavifaa? Akiuya hao. Wakati anipiga kampeni Mheshimiwa Ruto alisema kwamba haiwezekani, kuna Wakenya wanavumilia na kuna Wakenya wanajivunia. Kaidimikika Kenchonga haha, akala ni Mukongo, anaenda hospitali ya kifahari Mombasa. Gonya Bamuhoho haha Vipingo, akala Mukongo, funa mtsangira, ila hiri kwa hospitali ambayo takaina hangine madawa. Ruto akasema haiwezekani. Kwani ko kwenda Kenichonga, ndo ande kwenda Bamuhoho Katana. Kale ni Akongo. Pale ambapo Rais Ruto atatibiwa, hapo hapo ndaho Kadzo anakwenda akatibiwe naye. Ndo maana akaja na mpangilio wa SHA. Mimi ni memba wa SHA, yuyu mama ni memba wa SHA. Ndozho sozho? Mama, wewe ni memba wa SHA, sio? Ha? Ni memba? Joho ni memba wa SHA, Mvurya ni memba wa SHA, gavana wa kwenu ni memba wa SHA, mimi ni memba wa SHA, kila mtu hosi wa munyanje. Hakuna huyu ni mkubwa, hakuna huyu ni mdogo. Sote tunakatiwa huduma yetu ya afya ni ya SHA. Nikala Mkongo, SHA indanirira mimi. Uwe na ukala Mkongo, SHA indakurira. Tumefanya nini? Tumekuwa sawa. Ho kapindi. Ho kapindi. Unamanya, mama namba ho SHA, SHA ina, unamanya, hatha rivuri riri, ii vula vuri. Ama mnariraize, ikidze inadza na maingu. K'akuna kidzo kindakuza bila ut'u ungine. Kozho kale mnaamba SHA, SHA, hata kale na ut'u wani, lakini ikitengezwa tototo, indauvusha kaiuvusha? Leo hii, hawa waheshimiwa watakuwa mashahidi. Mtu akiwa mgonjwa, ilikuwa kashamba ni kaguzwe, kabuzi kaguzwe, hebu harambee ya vilongozi ndo Mukongo ahendedze, ende sipitali. Vivi kidogo vizaenda puye kidogo. Sababu ya noni? Sababu ya SHA. Kitu ambacho ni ufanye ni ujiandikishe na upate huduma ya afya. Hiyo yote ililetwa na nani? Na Mheshimiwa William Ruto na serikali yake. Vikara namala niauze apwani. Reroi, kuna at'u ro k'amana haja na gaga maenderero gadze haha mudzini pwani. Hata mathunganana kurio Nairobi. Kuna watu walikusanyika kule Nairobi Kumzungumzia Ruto ni kwa nini anapeleka pesa nyingi sana huku pwani. Maanake wamezoea pesa hizi kawaida ni ziende pahali pengine, zisifike hapa pwani, na kwa sababu zina mzini matsukirwao. Wakakaa wakazungumza ni vipi tutafanya pesa hii isiende pwani. Cha kwanza kuhakikisha kwamba pesa hii haiji pwani ni kumtoa William Ruto katika kiti, maana akimbola huzabaki hariahu kadauka lugwe, barabara kakuna, utuwani kahundapata, maana ariye venda vizho ni yanangba hendeze au. Wale jamaa wakakaa kikundi, kile kikundi wakakiita one term, ndo jina la kwao. Hata vivi kuna moro one term vivi uzaduka ko Nairobi na malaniku uzewe mpwani uno moro one term una faida yani kwa kwako? Maana ajenda ya kwanza ni zipesa ziweko kwa lumejeri, halafu wewe wa pwani unasimama hapa pia na wewe unasema one term. Ndio maana sisi wakazi wa pwani tukisema two term tuna sababu, tuna sababu. Maana thioma naza kumanya mambo lanahi hawana ajenda ya pwani. Mtu wa one term akiza aamuze una mipango yani ya mashamba hano pwani ili mpwani apate mashamba kana una mipango yani ya kishoka la uchumi wa bahari ambao wizara yake inaongozwa na Mheshimiwa Joho. Una mipango yani kunula uchumi wa bahari hano pwani kamana? Watu wa one term hawana ajenda yoyote ambayo inamgusa mpwani. Mwenye ajenda na ametuonyesha kwa vitendo ni Mheshimiwa William Samoei Ruto. Bojo kalo haha unatariza moro one term, kuna tofauti na mtoria anatariza zombe haha. Mnamanya zombe? Mnamanya zombe? Wangapi wamefika Malindi hapo? Nyanga? Hariahu Malindi, hariahu. Pale ile soko la zamani pale. Wera hana mwembe hariahu. Mubomu wagba vivi. Hangu Gideon Mung'aro ni meya. Ule mwembe ulikuwa ni mwembe unaitwa mwembe wa nyufu. Mna makwano ndio mwembe wa nyufu. Ha? Kila maiti maana siswami zichenda. Baha vivi kuna katekoteko. Lakini wakati huo were kauna mbavu za kukodisha gari kwa maiti kuirika mjini. Kwa hiyo mtu akifari wa Malindi anahalwa omwiri unazogwa hari mwembeni. Na kwa sababu una roho mbazi ukiamba zombe uzanulwa karo mwiri. Kalo nenda gongoni hebu naza hakili south. Ukifishwa kwa chocha uzahalwa ni atanangine. Ukifika sima bala hiyo uzahalwa undafika. Hedu zatumia. So zombe ro vikara siku mwenga hana kijana rekoto kurwo maweni Malindi. Akotoni akora. Akora mkiholo mwiri makubagari mwembe wa nyufu. Kwa sababu za zoera beka amba kibanga na kibanga hola zombe zombe beka hirikba. Alikuwa anapelekwa gongoni ndo kwao. Arofika gongoni kuno polisi mama alo mana mala akora no mwiri. Makomba kuna mwiri uzakira kuku unahirikwa gongoni. Polisi walifuata ule mwili mpaka kafika katika boma la mzee Bemuche. Makiona mwiri uje kwa haho o atana maroka la mazeko mwiri kipanga na chutikino kizengera na polisi. Makangwa o mwiri na ninwenye left thing pandani ha. Wale vijana walipiga miaka 7 prison. Chausa ya kubwira zombe kumanya rizambola nahi kumanya zalagbani hani kumanya na utuani betiro zombe rawantamu tiro rikudzani tiro mana kunangi na Kilifi, Kilifi North ya Terori naza beri gwire manye nacho kipanga kinito kinyuma nacho cho kipanga. Tunasema sisi hatutafuata vitu ambao hatuvielewi. One time nini ni ajenda yani Roma nayo hano pwani kamana. Ndio maana tunasema kwamba kuze vula kuze zua. Tarehe 10 mwezi wa 8 rais wako huni hani? Rais wako huni hani? Huna sababu najo. Hatusemi tu tamu, tunasema kwa sababu huna manyakamare. Kukira kwa Ruto ni kukira kwa hani kwa mpwani. Kupita kwa Mheshimiwa Ruto ndo kupita kwa mpwani kimaendeleo. Sasa hata yule ambaye alitoka akampisha Mheshimiwa Ruto, ama mnamanya? Mnamanya? Afahan. Yeye mwana mfaji. Bevivi amekusanya viongozi kadhaa, ajenda yake ni kuhakikisha kwamba William Ruto harudi katika State House. Alipiga miaka yake 10, lakini saa hii ameanza kuleta viongozi wa pamoja, ajenda yao ni kumng'oa mamlakani Mheshimiwa Ruto. Mimi nataka niwaambie hivi. Kwanza, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ni adui mkubwa wa pwani. Na sababu ni, mnajua ile Kilindi ama mnamanya KPA? Kilindi cha Mombasa. Kilindi cha Mombasa ndo uti na mgongo wa uchumi wa pwani. Ukiwa unataka kuua uchumi wa pwani, nenda kauwe kilindi cha Mombasa. Wakati alipokuwa rais wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alitoa amri ya rais. Unamanya rais ana mamlaka mabomu. Vivi rero akiamba mama undalala ndani, undalala ndani mama. Akiamba hata na iri area wazevala shati nyaruhenia minywe anda minywe vikaraje. Maana rais ana nguvu. Akatoa amri akasema kwamba utendakazi wote wa bandari ya Mombasa utolewe Mombasa upelekwe Naivasha. Jakala kavikalini. Vijana wetu wakafutwa kazi. Wale walikuwa makuli, walikuwa makarani, clearing and forwarding. Hata huyu Joho huyo alikuwa na yadi zake sijui 7 sijui. Wewe Mheshimiwa Joho. Huyu alikuwa ameajiri vijana wengi sana. Kwa yadi yake inaitwa Portside. Mimi nilifika pale. Wale vijana wote ikabidi awaregeshe nyumbani. Manake mambo ya clearing and forwarding hakuna tena. Container ikija inatolewa kwenye meli, inawekwa juu ya lori, beni maiwe vivi hadi Naivasha. Vijana wetu wakarudi nyumbani. Ile Mombasa ikabaki kama mahame, magofu, ganzo. Ani mama ora kambola ha na naziza kwao na fagio makenda guza kuria. Ikawa haiwezekani tena. Chausa ni agizo la Mheshimiwa Uhuru Kenyatta kwamba utendakazi utolewe hapa upelekwe kuria. Bemu twaretula uchumi wa pwani. Mnamanya kutula. Kutula ni kwendaje? Eh? Zondu debe zifinywe vivi tazisiendeka zilohe. Aratula uchumi wa pwani. Vijana wetu wakabaki majumbani. Alipoingia mamlakani Mheshimiwa Ruto, agizo la kwanza baada ya kuapishwa kama rais, alisema kwamba utendakazi wa bandari ya Mombasa uregeshwe mara moja. Leo hii ukienda kwa yadi ya Mheshimiwa Joho utapata vijana wengi sana pale wamerudishwa kazini, na yadi zingine azipata ni hani? Ni sisi. Chausa ni William Ruto kukeresi na kuhenza mupwani. Tumepata rais ambaye anajali maslahi ya mpwani, ambaye anajua changamoto za mpwani ni nini na yuko tayari kutembea na sisi. Gonyare hendo goma imai akwenda kusanya atu wa one term.
Maana kilongozi wa kwao ni hani? Niye mutiriri. Ndo maana Kilifi South na pwani kwa jumla, hazevula hazezua, kura ya mwaka ujao zose hapwani nizendehi nizendehi nizendehi. Ndo kilaga nacho, ndo kilaga na Kilifi South. Ajenda ya hili, ajenda ya hili. Haya vijana, Mheshimiwa Ruto hatarudi kipindi cha pili kutumia mapanga, mabunduki na marisasi. Andao ni kitu kifuatano kura. Kura. Ikiwa hii maendeleo hatutaki isitike mwakani, nilikuhakikisha kwamba Mheshimiwa Ruto amerudi kitini. Na kuya kihini ni kura za kwehu zizapigwa mwanzo ni nyingi wenye zitampigira. Kitu ambacho sisi kama viongozi kinatubabaisha na kinatutia wasiwasi ni idadi ya kura za pwani. Milioni 2 hakeye. Milioni ngahi? Mbili hakeye. Hata kala hunda muja yuno, hunda muja na milioni 2. Kwa hivyo ajenda ya pili ni kuhakikisha kwamba kura ya pwani imetoka milioni 2 tumeisukuma mpaka milioni 4. Na inawezekana kwa sababu idadi ya watu hunayo. Kale ni kujala ani mama manajala. Kale ni kuinga atana manainga. Bosho kale ni atu hunao. Sababu moja kwa nini kura zetu ni chache, ni milioni 2, ni kwa sababu tuna watu wengi ambao wana vitambulisho lakini hawataki kuchukua kura. Kwa hivyo mimi nawaomba nyinyi viongozi ambao mko hapa, mkitoka hapa na tunafanya kazi na administration, maana watu wa nyumba kumi maha, wazee wa vijiji wako hapa, machifu, sub chief, ACC, DCC, watu wako hapa. Maana mkutano unawahusu sana. Ajenda ya kwanza ni wale wote ambao wana vitambulisho tuhakikishe kwamba wamekata kadi za kura. Na kwa sababu tukiwaambia mwende maofisini mkachukue vitambulisho mtachukua muda, tumezungumza na administration. Vile vitambulisho vyote ambavyo viko maofisini vitolewe, vipelekwe kijijini, videngereshwe vilimati, vifike kwa mzini kuko. Na wakati unapata kitambulisho chako unakata kura, kitambulisho na kata kura, kitambulisho na kata kura. Wale ni wale ambao wana vitambulisho na wana kadi za kura. Wale ambao wamefikisha umri wa kupata kitambulisho na hawajachukua kitambulisho, ariona uhunaza. Kuna machine ambazo zitakuja toka Nairobi, zile ambazo unapigwa picha, unaona vidole, jona hendwa visual cho kinaochwa kareko Nairobi. Hata ukigonya muhondo kiza fika hakelefu. Zinaitwa live capture machines. Wazungu mana ambavyo. Hizo mashini zitakuja hapa Kilifi na zinagira kwa mizini kuko. Chausa funa mala kura za pwani ziendeze zikale nyingi. Na zizi kura huna ajenda nazo. Ajenda ya kwanza ni mwaka ujao mwezi wa 8, kura zote ambazo zitakuwa nyingi hapo pwani ziende kwa nani? Kwa Mheshimiwa Ruto. Baada ya Ruto za kira hata zaapishwa hata napiga kipindi cha hili funda huya haha. Mimi na ndugu zangu tutarudi hapa sisi. Maana ni mama kala ni mimba hata ninu mnagwira mimba ndojo sojo. Kala ni miezi chenda munamanya kuvura miezi chenda ndojo sojo. Kala ni utsungu munamanya utsungu. Ukamba piga za chini mnavimanya. Kama ndima kushala maraisi. Kama ndima wakatuza fika atua pwani. Wakati umefika pwani hii. Baada ya Mheshimiwa Ruto ametoka, tumefika 2032.
Wakati udzafika malole pwani nao kaidimikika umanya ujinga ni maisha, lakini kila siku isere kwako manya kumujinga loheri undia ndundu umbotiotio. Ndo maana tunasema kwamba baada ya Ruto kuondoka 2032 kiti itakuwa wazi na malani auzi ya pwani anoatana kama vile kwa marais ano muloleni uya Mvurya kaviri kwa rais, you know Joho, you know Mung'aro. Ikiwa ni urais, tuna watu tajriba, wana tajriba ya kuwa rais, lakini kwa sababu kura zetu ziko chini, wakati munji nukala kafuna kibavu cha kwamba na mala urais mano kude mkwamba mala urais gonya kazi yakakwako kaka na kitu. Ndo maana kura hizi tuna ajenda mbili. Ajenda ya kwanza ni kumpitisha William Ruto mwezi wa 8 mwakani. Baada amepiga mpaka 2032, tutarudi hapa nyumbani kupanga mambo. Nyinyi saa hii mmeanza kusikia mambo ya deputy president, kiti ya deputy president. Ukienda Luo Nyanza wanakihitaji, ukienda Western maana Kimala sino kabe kukimala eh? Lani kukimala ni fukale na noni fukale na kura za kwenu eh? You know Mung'aro kade mokala deputy president yun huyu Joho hafai kuwa deputy president eh? Maana kala ni pesa anazo nyingi ajabu. Hata nini vivi rero mda ukatototo maana mtanafika mdahalo tofauti hapa. Hii 2027 hii kiti ya deputy president tutaitafuta, hatutangoja huko mbele, maanake kura zetu zitakuwa nyingi na zote zinaenda kwa Mheshimiwa Ruto. Hunda kimala kaunda kimala ha? Lakini mwanzo ni noni? Ni kura zetu. Maanake ikiwa tuna kura nyingi na zote tunampelekea Mheshimiwa Ruto, kwa nini tutafute huu deputy president? Kwa nini? Manake deputy president ni mtu ambaye anamletea kura za kutosha Mheshimiwa William Ruto, na ikiwa tuko nazo za kutosha za kumsaidia awe rais, kwa nini tutafute kiti ya deputy president? Lakini hao yote yatakuja ikiwa nini? Tutakata kadi tupate kura, na kura zetu zitoke milioni 2 hadi milioni ngapi? Milioni 4. Tukifanya hivyo, pwani hii itaheshimika. Tutamregesha Mheshimiwa Ruto na maendeleo yataendelea kufanya nini? Kuja hapa nyumbani. Na mala atwa Kilifi South munambile baada ya Joho Mvurya na ngine kunena na miku dokola nami nataka mniambie kauli inokurea Ruto ano Kilifi South ihaha kaiho nianga hima namba tutam kwa Mheshimiwa Ruto. Nataka nione mikono ya tutam, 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 tutam. Nizamba mino nizamba zendazo mahundani kazikosa makongoro zapiga zizo hariahu. Nataka niregelee tena, maana usirito nyuma. Ni wangapi wanasema tunaenda na Mheshimiwa William Ruto? Alama ya tutam Kilifi South. Tutam, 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 tutam.